Niambie Grace, maana umeniita hapa.
Ni kweli nimekuita hapa. Nikugia ule ujumbe ulioniagiza. Nimeenda bana kwa yule mtu.
Amekubali?
Amekubali. Picha linaweza pale kuka ntimua, anakubalije kwa mfano? Nikaona pale nyumbani labda haitoshi mpaka shule, lakini uko shule kwenyewe kantimua. Yaani hataki kabisa. Ninavyokuambia hivyo. Yaani hataki kuniona mimi wala hataki kukuona wewe.
Kwa hiyo unamaanisha kakataa kabisa yani kuwa na mimi?
So kukataa tu, hata hii sura yako hii hataki kuiona. So kukataa tu, hataki hata kukuona wewe mwenyewe pia.
Unajua wewe utakuwa umemfuata sana kitoto. Na imani kama ungemfuata kukaa pembeni, mmetoa mnapanga mnajenga kuhusu mazingira haya, na imani angekubali.
Mimi nimeshindwa. Alafu subiri nikuulize. Wewe unahangaika nini wa nini? Kwani mimi si ni mwanamke? Au unanionaje? Niangalie kwanza. Unanionaje? Mimi mwenyewe nakupenda tu. Nashangaa unajisumbua sana Zawadi, Zawadi, Zawadi. Wa kazi gani? Alafu kingine yule ana mtu wake.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Samahani lakini. Sababu unajua mimi nampenda sana Zawadi, sio wewe. Kwa sasa haiwezekani ndio kukupa na nitegemee nikute kama shemeji yangu tu, sio mambo mengine unayofuata unayofikiria wewe.
Ndio hivyo kakataa, mfuate na wewe ndio labda ukamjaribu labda anaweza kukubali.
Basi poa, nakutakia mchana mwema.
Na kwako pia. Mtu unamwambia mtu unampenda, oh Zawadi, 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 Zawadi wa kazi gani? Eh? Mimi mwenyewe mwanamke, au usifai kupendwa? Sitoje, usifai kupendwa. Chana ila vijana sasa hivi ndio walivyo. Chana nao ndugu zangu.